Wakuu wa nchi na serikali za mataifa ya Afrika siku ya Jumamosi watapiga kura kumchagua mwenyekiti mpya wa Tume ya Umoja wa Afrika kumrithi Moussa Faki. Mwenyekiti huyo mpya anatarajiwa kutoka kwenye mataifa ya ukanda wa Afrika Mashariki.
It's a beautiful day here in
Wagombea watatu watakaotoana jasho ni Raila Odinga kutoka nchini Kenya, Mahmoud Ali Youssouf kutoka Djibouti na Richard Randriamandrato kutoka nchini Madagascar. Mahmoud Ali Youssouf mwenye umri wa miaka 60 ni waziri wa mambo ya nje nchini Djibouti na atakuwa analeta masuala ya diplomasia na pia uzoefu wake kuhusu utendakazi wa taasisi za Umoja wa Afrika. Aidha, akiwa anazungumza lugha ya Kiingereza, Kiarabu na Kifaransa, anatazamia kutumia uwezo wake kuishawishi nchi zinazozungumza Kiingereza na Kifaransa na muungano wa nchi za Kiarabu. Kwa upande mwingine, Raila Odinga, waziri mkuu wa zamani nchini Kenya na mwanasiasa wa upinzani mkongwe, naye analeta msisimuko wa siasa za Afrika na wito wa Afrika kusimama na kuwa na sauti ya pamoja. Na mgombea wa tatu ni Richard Randriamandrato kutoka Madagascar na aliwahi kuwa waziri wa zamani wa uchumi na fedha nchini Madagascar. Randriamandrato aliwahi kufanya kazi na shirika la kimataifa la leba na muungano wa COMESA. Kevin Sewe, Mwanzo TV.
My name is Raila Amolo Odinga, and I am ready to serve.